Kwa majina naitwa Nicolaus Luhende, mimi ni mjukuu kutoka utemi huu wa Busia unaopatikana katika tarafa ya Negezi, wilaya ya Kishapu, lakini pia katika kata za Kolandoto na Ibadanguli, Shinyanga. Leo tumekuwa na zoezi zuri ambalo tumelifanya hapa ambalo ni la mila na desturi. Kama mnavyofahamu, Wasukuma tumekuwa na utaratibu wa kuwa na mgawanyiko wa umri au marika ya wanajamii. Kwa hiyo inapofikia hatua fulani kijana anakuwa mtu mzima, anakuwa na familia, basi huwa anakuwa amefikia kigezo cha kuingia kwenye kundi la wazee. Kwa hiyo katika kufanikisha kuingia kundi la wazee, zipo taratibu ambazo lazima upitie, ikiwemo kuleta mbuzi, ikiwemo wazee kukupitisha katika utaratibu huu wa kuingia uzeeni. Alafu baadaye wanapoona umeiva, basi wanakuletea mtungi ili uweze kuandaa pombe ambayo watakunywa. Sasa katika utaratibu huo tunafanya hivi vitendo vya kuchinja mbuzi na baadaye kunywa pombe, huku unaandaliwa sasa kulingana na idadi ya vyungu utakavyokuwa umeviandaa. Kama umeandaa vyungu kadhaa, basi utakuwa na level fulani ya kwenda kukaa kwenye vile vikao. Sasa leo tulikuwa watatu, ambapo tumeweza kuongeza vyungu vya ile pombe, na katika kufanya hivyo basi mmoja wetu amekuwa na vyungu 12 na sisi wengine wawili tulikuwa na vyungu 6, tumeongeza vitatu vitatu, tumekuwa na vyungu 9. Sasa hii ni level ambayo inakufanya unatoka katika ile hatua ya awali ya uzee na kusogea juu kidogo. Kama mtakuwa mmeona kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanahudumia pombe, wale wana vyungu 6 kama sisi. Ndio maana leo hata mimi nilianza kwa kuhudumia, lakini baada ya pombe yangu kuanza kunywewa, kaongeza idadi ya vyungu, basi nikaacha hilo zoezi na kwenda kukaa sehemu ambako na mimi nikawa nahudumiwa. Baada ya kuwa tumefikia hatua hiyo, kwa hiyo sasa tunakuwa ni wazee ambao tumefikia hatua ya juu kiasi, na kwamba sasa tutakuwa tunahudumiwa na sisi vinywaji. Lakini kwa nini tunahesabiwa vyungu? Vyungu vina maana ya kwamba unapokuwa umetoa vyungu vingi, maanake umehudhuria vikao vingi. Kuhudhuria vikao vingi maanake umepata busara nyingi zaidi. Sasa unapokuwa na busara nyingi zaidi, basi hata wazee wengine na vijana kule wa Nsumbantali na wengineo wanaweza kuja kwako kwa ushauri mbalimbali. Kwa hiyo sasa ndio maana wanavihesabia kwa idadi ya vyungu, kuashiria kwamba mtu huyu amekaa vikao vingapi, hiyo pombe ikanyweka. Kwa hiyo yule mwenye vyungu vingi basi anatambulika kama ana vyungu vingi zaidi. Kuna wakati inatokea kunakuwa na mbuzi amechinjwa, wale wenye vyungu vingi hawagawiwi vipande vya mbuzi. Kuna mwingine anaweza kuondoka na mguu, kuna mwingine anaweza kuondoka na mkono, lakini kila mmoja atapata kipande. Kwa hiyo kulingana na idadi ya busara ulizonazo ambazo zinahesabiwa kwa idadi ya vyungu mlivyokunywa, basi ndivyo mtakavyokaa na ndivyo mtakavyohudumiwa. Kwa hiyo leo imetokea katika gunguli au nzengo ya Ng'wang'wele A ambako sisi ndio tunatambulika tupo, tukafanyia hapa Ikulu ya Busia. Katika zoezi hili kama umelifuatilia vizuri, tumeona kwamba kuna wakati pombe inagawiwa, lakini kuna wakati wale wanaogawa pombe wanatoa mawaidha. Sasa katika mawaidha yale na miongozo yale na maono ambayo wanayaona na mitazamo na ushauri mbalimbali, ndipo sasa kijana ambaye ameingia uzeeni anafundishwa namna ya kuishi na jamii inayomzunguka. Kuna mambo mengi yameelezwa ambayo kwa mjini huwezi kuyapata. Kuna mambo mengi yameelezwa kwamba namna gani unaweza ukaishi kama mwanaume, kama baba wa familia, masuala ya ulevi, masuala ya maadili. Kwa mfano, kuna limoja la msingi kabisa limeelezwa kwamba baada ya kikao hichi yale yaliyosemwa hapo yasije yakapelekwa sehemu nyingine tena, yaishie hapo hapo mpaka kikao kingine cha namna hiyo. Kwa hiyo hii imenifundisha kwamba kumbe hata sisi huko tunapokuwa tunaishi kwenye maisha yetu ya kawaida, kuna masuala mengine huwezi kuongea na kila mtu. Lazima mkutane watu wa rika fulani, wa umri fulani, mkayajadili, mkapata maazimio yenu na yale mambo ambayo mnafikiri yakifanyika yatasaidia kutatua hilo changamoto iliyopitiwa, alafu mnamalizia huko. Sio kwenda kuongea na kila mtu, kuandika mitandaoni na vitu kama hivyo, hiyo haishauriwi hapo. Kwa hiyo tumejifunza kwamba kuna mambo ya kujadili kama wazee katika sehemu fulani na mkafanya maazimio, na tumeshuhudia baadhi ya wazee wakiadhibiwa kutokana na kushindwa kufanya kazi zao kama wazee. Kwa mfano, kiongozi wa hii nzengo amepigwa faini ya mbuzi kwa sababu ameshindwa kumanage vizuri nzengo, haikuwa haikutani mpaka siku ya leo. Kwa hiyo ni vitu tumejifunza na huwezi kuvikuta sehemu nyingine zaidi ya kwenye mila na desturi tulizonazo. Sisi baada ya kuwa tumekutana ndugu kupitia mtemi ambaye tunaye kwa sasa, amefanikisha ule utamaduni wa kukaa vikao. Na vikao vya Usukumani huku huwa vina maazimio, hamkai tu vikao mkamaliza mkaondoka. Kwa hiyo katika utaratibu huo sasa ndio unakuta hata hizi gunguli au mjini tunaita nzengo Zinachukua hicho wanachokiona kwamba kama Ikulu wanakaa na sisi Nzengo tukae tujadili ya kwetu. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa shughuli kama hizi zinafanyika, watu wanakuja bila viingilio, wanakuja bila kuomba nauli, wanakuja wanakaa, wanakula, wanakunywa, wanamaliza, wanasambaa. Na ikumbukwe hili shughuli huwa linaisha saa 12 jioni. Fika saa 12 shughuli inakuwa imeisha. Kama pombe imebaki kama ilivyobaki leo, basi wataendelea kesho asubuhi, kwa sababu ndio utaratibu. Akinywa mtu pombe mpaka usiku ata misbehave tu, atakuwa na tabia ambayo sio sawa tu baada ya hapo, maana anaweza kupitiliza kwenye kulewa. Lakini inashauriwa imalizike mapema kama hivi jioni, watu wasambae waende majumbani, wafike salama, kesho siku nyingine waamke na kuendelea kufanya kazi zao za kila siku. Lakini kesho hapa wataendelea kwa sababu pombe imebaki. Katika kikao chetu cha leo, namna tulivyokaa, kuna eneo walikaa vijana, wengine ni watoto wa wazee waliopo, wengine ni vijana ambao wazee wameshaanza kuwaona wanatarajia kufikia umri wa wazee au kukaribishwa kwenye uzee. Kwa hiyo wale vijana waliokuwa pembeni walikuwa wakiitwa mmoja mmoja, anakuja, anapewa pombe kidogo, anakunywa, anarudi kule. Sio kufundishwa ulevi, ila kuonyeshwa ni namna gani anatakiwa kuanza kujiandaa kuishi taratibu za wazee. Hivyo basi imenionyesha kabisa kwamba kumbe vijana hapa wanakalishwa kwenye hivi vikao, wanasikiliza maoni ambayo wengine walioingia uzeeni wanapewa, na wanakuwa na adabu kabisa kuweza kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda vizuri. Ni kitu ambacho naona kinahitajika kiende mpaka maeneo ya mjini, kwa sababu kule vijana tunakosa muda wa kukaa kuelezwa namna bora ya kuishi kama watu wazima. Mtu akipata ajira, akipata mshahara, yeye ndo anajua namna ya kutumia. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta tunakuwa na jamii yenye iliyojaa walevi, wavuta bangi, wasiotizamwa. Lakini hapa vijana wengi wameitwa kwamba njooni, twendeni, kuna shughuli pale, na nyie mtakaa upande fulani, mtakuwa mnaitwa, mnapewa kinywaji kidogo na chakula wanakula, na hata ukiwaangalia hamna kijana aliyeelewa, lakini wameshinda siku nzima hapa, wanasikiliza mawaidha, wanasikiliza maoni ya wazee, miongozo inatolewa, lakini wanashiriki pia pombe kidogo na chakula. Alafu baada ya hapo wanasambaa wakiwa na heshima zao. Ni sahihi kabisa, kwa sababu ukiangalia hata hao walivyokuja wamekuja na wazee wao. Akamfikisha mzee eneo lake la kukaa na yeye akaenda pembeni. Inaonyesha kabisa kwamba vijana wanashirikishwa katika shughuli za kijamii, shughuli za kimaadili. Ndio maana anaweza kufika akakaa, asianze kunyoosha mkono kuongea, anasubiri kuitwa, lakini anakuwa anakaa anasoma. Kuna wengine wamekuja leo, wameahidi wakitoka hapa wanakwenda kutafuta mbuzi walete, kwamba sasa na yeye mzee amemuita kwenye hivi vikao mara mbili tatu, ameona sasa na mimi kwa sababu nimekuwa mtu mzima nimeanza kualikwa, nilete mbuzi. Anaanza kuona kidogo kidogo kwamba ni namna gani anapokuwa mtu mzima anatakiwa kuishi katika jamii. Kwa hiyo hii inamsaidia yeye kwenda na maadili yaliyopo, na imedhihirishwa wazi kwamba endapo utakwenda tofauti na wanavyokutegemea wananzengo wenzio, utapigwa faini. Wengine watapigwa faini ya mbuzi. Kuna mwingine asubuhi alikuja hapa akayabuya bila nidhamu, akalewa, amepigwa faini ya ng'ombe. Na ukishapigwa faini hivyo lazima upishe kikao, urudi baadaye. Tumeona hapa mwenyekiti wa Nzengo amepigwa faini, alitaka atolewe, lakini baadaye akatokea mkulima wake, kijana ambaye ameoa kwake huyo mwenyekiti, akalipa ile faini na zoezi likaendelea, na huyo mzee akaendelea kukaa na kushiriki zoezi lililokuwepo. Kwa hiyo inaendelea kuonyesha nidhamu iliyopo ndani ya jamii ambayo inatakiwa kuigwa na kufuatwa. Ni jambo ambalo linatakiwa hata sisi huko tunakotoka mjini na wapi na wapi tunakozunguka tuhakikishe tunadumisha hizi mila na desturi za namna hii, kwani zinasaidia katika kuboresha maadili ya vijana wetu. Tangu awali watu waliokuwa wanahusika na masuala ya maadili ni viongozi wa kimila, mtemi, wale wagohogoho au banang'oma ambao wanamzunguka mtemi, wambilija wasaidizi wake na wanangwa, ndio watu ambao wanafanya kazi za mtemi kwa niaba huko ngazi za chini, ndio waliokuwa wanahusika na masuala ya maadili. Lakini mtaona kabisa kwamba sasa hata katika taratibu zetu za kuendesha serikali, kuendesha nchi, kuendesha jamii, machifu wanaonekana na picha tofauti. Machifu wanaonekana labda ni ushirikina zaidi au ni ushamba zaidi. Lakini ninatoa wito kwa serikali, kama itawezekana, hebu waanze kufikiria namna wa kuwarudishia hawa watu hayo majukumu waliokuwa wakiyafanya hapo kabla. Ukimrudishia majukumu, manake unamwandalia ka budget kidogo, ili anapofanya ceremony kama hizi, matukio kama haya, aweze kuyalipia, aweze kuandaa pombe, aweze kuandaa chakula, watu wakaja. Wasukuma huku kwetu hawahitaji nauli za kuja. Kuna watu wanatoka kilomita 4, 5, 10 kuja kwenye tukio kama hili kwa sababu tu wamesikia kuna tukio la kimila. Kwa hiyo sasa ni kuwawezesha kidogo tu viongozi wa kimila waliopo, na tunashukuru kwa sababu hata rais mwenyewe ametambua hilo, anaitwa Chifu Hangaya siku hizi akija huku kwetu. Kwa hiyo tuunge mkono hii juhudi, serikali, Wizara ya Utamaduni na wengine wadau wote ambao wanazunguka katika sekta hii ya utamaduni na mila na desturi waweze kufanya juhudi kuhakikisha kwamba haya mambo yanadumishwa, serikali na support Kupitia bajeti zake ili hawa watu waendelee kudumisha matamasha mbalimbali kama hili ambalo linakuja mwezi wa 7 katika utemi wetu. Mwezi wa 7 kutakuwa na tamasha ambalo litakuwa ni la tunaliita Sanjo ya Busia, kwa maana ya mkusanyiko wa wanabusia. Hili tamasha linafanyika mwaka wa 14 sasa, linaleta ndugu wote kutoka eneo la utemi wa Busia na temi jirani. Tumekuwa tukishuhudia machifu wengi wakija kutoka maeneo mbalimbali Usukumani na nje ya Usukumani. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu kuja tena kushuhudia. Kutakuwa na ngoma, kutakuwa na mashindano ya kiutamaduni, mapishi, mavazi na kadhalika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajawahi kufika au alishawahi kufika, basi anakaribishwa tena aje kushuhudia. Tamasha letu linaanza kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 hapa Ukenyenge, wilaya ya Kishapu. Katika uzoefu ambao tumekuwa tukifanya haya matamasha, tumekuwa tunapewa ushirikiano mkubwa tu na serikali, ambapo tumeshuhudia mkuu wa mikoa akija, mkuu wa wilaya akija, wakurugenzi wa halmashauri wakija. Mwaka juzi wakati wa sensa, Mama Anna Makinda alikuja Mama Anna Makinda, lakini baada ya hapo pia walikuja na wengine kwa ajili ya kuweza kufanikisha hili zoezi na kutusapoti kuweza kulifanya kwa usahihi zaidi.